إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد كرمنا بني آدم وحملناه في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناه على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika waliofaulu ni wale waliomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia haki za binadamu katika Uislamu. Leo ulimwenguni kuna jumuiya ya madola, Majlisul Amni na Al-Umamul Muttahida. Hizi ni nchi kubwa ulimwenguni ambazo zimeunda katiba zao na kanuni zao, na madai yao makubwa ni kwamba kulinda haki za binadamu. Je, tuangalie ni nani ambaye amelinda haki za binadamu? Ni dini gani ulimwenguni ambayo ndiyo inachunga haki za binadamu? Na je, wao ambao wanadai kulinda haki za binadamu ni wa kweli kwenye hili ama ni dharia, ni sababu, ni vipengele kutumia haki za binadamu kwa pale watakapo wao kupiga watu na kudhulumu watu, au wanapotaka kumuondosha rais wa nchi kwa kuwa hawatii wao, kutumia hizi haki za binadamu. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ndiyo dini pekee iliyochunga haki za mwanadamu. Uislamu ambao leo unatuhumiwa kwa ugaidi ndiyo dini inayotambua na kuheshimu na kulinda haki za binadamu, kama tutakavyoelezea kwenye khutba yetu ya leo. Katika aya niliyosoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu Allah amempa cheo akamtukuza, akawa ni tofauti na hayawani. Hayawani wanatembea na miguu na mikono, akitaka kula anainama kwa mdomo wake anakula. Mwanadamu anakaa vizuri, anachukua kwa mkono cha kuchagua na ampeleka mdomoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amemuumba kwa sura nzuri, kwa mwili mzuri, anaposimama anapendeza. Allah akamtukuza mwanadamu akamtofautisha kabisa na hayawani wote ulimwenguni. Wahamalnahu, huyu mwanadamu tukamfanya aweze kuzunguka ulimwenguni kwa njia fil barri, kwa bara, apande wanyama, farasi, punda, wengineo, na vile vile apande vipando ambao vimekuja kwa sasa. Kwa Allah kwa kumpenda mwanadamu na kumtukuza akamjalia vile wanyama na vipando viwe dhalili kwa mwanadamu, heshima kwa mwanadamu aweze kuwatumia. Akawa mwanadamu anatumia bara kutembea ulimwenguni, wahamalnahu fil barri wal bahr. Vile vile Allah akajalia sisi tuweze kupanda vipando vya bahari, kutembea tukafika popote ulimwenguni tutakao. Allah akadhalilisha vitu hivi kwa heshima ya mwanadamu. Warazaknahu min at-tayyibat, mwanadamu hali manyasi, hali miti, anakula ndizi ambayo ni tunda, anakula tufaha, anakula mchele, anakula kiazi.
Warazaknahum min at-tayyibat, Allah akajalia sisi riziki ambao vyakula vizuri vizuri, anakula maziwa. Wafadhalnahum, tukawatukuza hao wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna tafdila, wengi tuliowaumba wanyama wote. Allah akamchagua mwanadamu akawa yeye amejaliwa utukufu, akawa na ubora kuliko wale hayawani wote wengine. Kwa sababu hiyo ndiyo inaonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompa cheo mwanadamu na kumtukuza na kumpa haki zake sawa sawa na zile haki Allah alizompa mwanadamu, Allah akazilinda mwenyewe. Ni haki gani Allah alomjalia mwanadamu? Allah amemjalia mwanadamu haki ya kuishi. Miaka ile Allah alokujalia ni haki yako, haruhusiwi mtu mwingine kuuvunja haki ile, achukue kisu akudunge, akuondoshe kwenye maisha. Haruhusiwi mwanadamu Allah kwa mikono miwili akupige panga kote mkono mmoja. Allah amekujalia wewe mwanadamu haki ya kuishi kwa uhuru. Kwa hivyo kiwa Allah amekujalia haki hii, ni Uislamu umemjalia mwanadamu kwamba Allah amemjalia katika Uislamu mwanadamu ana haki ya kuishi tena maisha kwamba ni mazuri, na Allah akakataza kuvunjwa haki hii. Allah atuambia, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameiharamisha, maana ni asli ni haramu kuuliwa mtu, illa bilhaqi, ila sababu za kisheria zitakazomfanya mwanadamu ameua na yeye auliwe, amezini, apigwe mawe akakufa. Kabla ya hivyo ni haki yake mwanadamu kuishi, wala haifai haki ile kuvunjwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuilinda haki ya mwanadamu kuishi akajalia mwenye kuua mtu ana adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuilinda ile adhabu. An-nafsu bin nafs, haruhusi mtu aliyeua yeye kuishi, kuzuia watu wasiuane. Kwa mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia haki ya kuishi, ambapo kwamba hafai mwanadamu mwenzake kuvunja haki hii. Uislamu ukaitunza hii nafsi ya mwanadamu na uadui wote ambao huenda akafanyiwa na mtu mwingine. Vile vile miongoni mwa haki ambazo kwamba mwanadamu ako nazo ni kwa mwanadamu ana uhuru wa kuchagua dini. Allah ashakuonesha dini ya sawa ni gani, lakini akitoka mtu akisema yeye hataki kuwa Muislamu, haruhusi kumuua kwa sababu hataki kuwa Muislamu. Amejenga kanisa lake pale, anaruhusiwa na Uislamu kwenda kanisani. Kwa hivyo dini Allah amejalia mwanadamu baada ya kumuonesha dini ya sawa ni Uislamu, kisha akampa uhuru mwenyewe, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini kwamba watu wote wa Waislamu kama wa Waislamu tutaua, hakuna hivyo. Kwa hivyo pia ni haki ya mwanadamu awe na uhuru wa kuabudu ibada yake, asimharibie mwingine ibada yake. Mtu pale ana kanisa lake, basi afanye ibada yake, sisi kumlingania kwamba hakuna ibada hiyo, dini ya sawa ni Uislamu. Akikataa ataishi, haina shida yoyote. Vile vile Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, katika kutunza haki za mwanadamu, Allah ameweka ndani ya Uislamu almusawatu wal adala, uadilifu na usawa. Hakuna kwamba fulani ana pesa basi ile hukumu asipitishiwe, ameua mtu awachwe, fulani maskini hukumu ipitishwe yeye. Uislamu unatambua watu wote sawa sawa, binadamu wote sawa sawa. Unazungumzia haki za binadamu. Uislamu umetunza haki za wanadamu kwa kuwapatia usawa kila mmoja bila kuangalia kabila yake wala pesa zake. Hakuna ubaguzi katika Uislamu. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa anakuwa karibu na wale watu wanyonge na kuwapa haki Na vile vile wakidhulumiwa kuzuia dhulma ambazo kwamba wanafanyiwa. Kabla ya Uislamu walikuwa wanawake, mwanamke akishafiliwa na mumewe basi huwa hana thamani tena. Mayatima hawana haki, maskini hawana haki. Uislamu ukaja kumpatia haki yoyote ambaye katika jamii, hata kama ni fukara, hata kama ni yatima, hata kama ni mjane, hafai kudhulumiwa kwa sababu hana mtu wa kumkinga, na ukampatia kila mmoja haki yake. Ya kuthibitisha haya, tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa mfano mwema kwa walimwengu, sio Waislamu peke yake, kwa ulimwengu. Lolote lile Mtume alilofundisha la dhihiri sasa hivi kwamba hakuna mwalimu bora na mwadilifu aliyekuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilikuwa amepitishiwa hadi akatwe mkono almar'atu almakhzumiyya, mwanamke kwenye kabila la Quraysh, kabila ya Makhzum, kabila kubwa. Alikuwa anachukua vitu vya watu kisha anaruka kwamba hakuchukua, akahukumiwa hukumu ya mwizi kukata mkono. Makureishi bali masahaba wakaona itakuwa jambo kubwa hili, itakuwaje mwanamke huyu akatwe mkono na ni kabila kubwa ya Kikureishi? Tumgombee shafaa. Wakamtuma Usama bin Zaid, hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usama alikuwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia Usama, nenda wewe mshufaie huyu, itakuwaje aibu akatwe mkono mwanamke kabila tukufu. Usama akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika. Faqala, akamwambia ya Usama, atashfa fi haddin min hududillah, unataka kuombea mtu asipitishiwe hadi katika hadi ya Allah? Waimullah, na apa kwa Allah, lau anna Fatimata binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha, leo angekuwa aliiba ni Fatima mtoto wangu ningemkata mkono wake. Angalia uadilifu na usawa na kutokuwa na ubaguzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa wanadamu, mwalimu aliofundisha wanadamu namna ya kuishi kwa usawa na kila mtu afurahie maisha. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia kiongozi wa jeshi wakati anaenda vitani. Katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusia kiongozi wa jeshi ambaye la taghdiru, msifanye khiana, wala taqtulu walidan wala imra'atan wala kabiran fania, msiue watoto wadogo, wanawake, watu wazima, wala mu'tazilan bisawmatihi, wala mtu ambaye ni mtu mzima lakini hakuingia katika vita kushika silaha, amekuja kupigana vita, kuna mtu uko kwake pale amejifungia mlango, usimpige. Wala taqta'u nakhla, msikate mitende, wala shajara, wala mti, wala tahdimu binaa, wala msivunje nyumba. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa wanadamu, namna gani anafundisha adabu za vita, ili watu wanakwenda kupigana wapigane na yule anayepigana na wao. Wewe unapanga, kuna mwingine ameshika panga apigana na yeye, yule mtoto mdogo anapita, haimuhusu maskini, unamuulia nini? Kuna mwanamke nyumbani kwake uvunja mlango wampiga, afanya nini yule? Wala mu'tazila bisawmati. Kwa hivyo katika Uislamu, katika vita hawauliwi watoto wadogo, wala wanawake, wala watu wazima, wala yule mtu ambaye ni ana nguvu zake lakini hakushiriki vita, amejitenga. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu za vita, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Uislamu yadhihiri kwenye aya na hadithi kwamba Uislamu ndio ambao kwamba unachunga haki za wanadamu, kinyume na wanavyorawiji na propaganda kwamba Waislamu huvunja haki za binadamu. Lakini Uislamu ndio dini pekee iliyochunga haki ya mwanadamu. Uislamu ukaweka haki za mateka. Kabla ya hapo mateka ilikuwa hawana haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka muamala wa mateka mzuri na akatupigia mfano. Bwana mmoja ambaye ni sahaba alikuja silimu baadaye, aliitwa Suhail ibn Amr.
Suhail ibn Amr alikuwa ni mmoja katika Makureshi, mzungumzaji mzuri sana, ana ufasaha mpaka kwenye mazungumzo Makureshi na Mtume akituma Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr akaingia kwenye Badri, alitekwa, alikuwa mateka katika mateka wa Badri, na katika ufasaha wake akimwingilia Mtume katika ardhi yake, akiwaambia watu, akiwaharidhi watu, kuwahimiza na kuwachochea kwa Mtume. Mtume alipoambiwa Suhail ibn Amr ameshika mateka, akawaambia masahaba, ahsinu ilayhi, fanyeni wema. Mateka hapigwi wala haukalishwi na njaa wala haumizwi kwa nafsi yake kwa maneno. Mtume akamfanyia uzuri mtu ambaye alikuwa yeye anamfanyia ubaya. Baadaye Suhail ibn Amr akasilimu. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ndiyo dini iliyochunga haki za binadamu kikamilifu na kuzilinda kwa atakayezivunja achukuliwe hatua. Tuangalie wale ambao wanadai kulinda haki, kutetea haki za binadamu kwamba ni warongo wala si wa kweli. Vita vya Gaza vinavyoendelea, hizi haki zote wamezivunja. Badala ya kupigana na wanajeshi wanashika silaha, wanapiga nyumba, ndani yake kuna wanawake, ndani yake kuna watu wadogo na watu wazima, wanazivunja. Wanavunja nyumba. La tahdimu baita. Angalia Bwana Mtume sasa awaambia msivunje nyumba, huyu awaambia vunja nyumba. Ndani kuna watu. Mpaka sasa zaidi ya watu 20,000 wameuliwa ambao si wanajeshi, hawakushika silaha, kwa sababu ni raia wa mji ule wameuliwa. Watu wadogo karibu 5,000 au 6,000 na wanawake idadi kama hiyo, na watu wazima. Yote haya yamefanyika na nchi ambayo yadai haki za binadamu, Amerika, bali wao wamehimiza watu kuuliwa Gaza. Amerika ndiyo anahimiza Muisraeli na kumpa silaha na kumpa pesa na kumpa wanajeshi wa Amerika ili waende wakaua watu wa Gaza, na akawazunguka kwenye nchi za Waarabu kuambia msimsaidie Mfalastini. Misri yuko hapo, anaambia huruhusi kupeleka hata dawa, huruhusi kupeleka hata maji, wala usifungue mpaka wa wagonjwa watoke. Kwa hivyo msidanganye kwamba eti wa magharibi wa Europe wao ndio wanachunga haki za binadamu, ni warongo. Yote yamefanyika ndani ya miezi miwili na nusu, wanaangalia. Na Umoja wa Mataifa ikapiga kura kusimamishwa vita. Amerika ikasema la, bado mwacheni Israeli auwe bado. Akatoa veto ya kuzuia vita, mauaji yasisimamishwe. Lakini alipokwenda Libya kwa kumuondosha Muammar al-Gaddafi, alitumia kwamba avunja haki za wanadamu, kwa sababu alikuwa hamsikizi yeye. Alipoingia Iraq kutaka kumwangamiza Saddam Hussein, alisema anakuna silaha za sumu, na urongo wao unadhihirika. Juzi Israeli walivamia, na hizi habari watu wazijue, Mustashfa Shifa ni hospitali kubwa Gaza, wakasema ndani kuna mahandaki. Jana kuna gazeti moja la Amerika limethibitisha urongo kwamba hakuna ndani ya Mustashfa Shifa njia ya kwenda kwenye handaki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ujue kwamba usije ukaona TV kwa habari ya kizungu waambiwa hao Waislamu wavunja haki za binadamu. Walitangaza kwamba hao Hamas walipasua mpaka matumbo wanawake kwa watoto, wakawachoma watoto. Imedhihiri wao wenyewe walipiga ile hafla ya ile sherehe, ndege ya Kiisraeli iliyopiga, na kuna nyumba watu walikuwa ndani wakawapiga kwa kifaru. Ndugu yangu Muislamu, ujue kwamba Uislamu ndio dini pekee inayomfaa mwanadamu, na hakuna mwalimu atatokezea ulimwenguni baada ya sasa mpaka kiyama atakayekuwa na mafundisho mazuri ya kulinda haki za wanadamu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watakaa walimwengu warudi kwenye sheria ya Mtume, wallahi watu wataishi kwa raha, kwa sababu haiwezi kupatikana amani ikiwa wewe umeua mtu, watu watapata amani? Israeli asiote kwamba atapata amani pale alipotawala ardhi za watu, hawezi kupata amani mpaka atatoka. Lan tan'ama Israel bil amn Kabisa, wasiote, waue wote walioko, ile damu itapanda mujahidini wengine. Hawezi kuishi kwa amani madamu ameua watu bila hatia, madamu amevunja majumba ya watu, madamu amevamia ardhi za watu, asioti kwamba atapata amani siku moja. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba hawa wanadai kulinda haki za binadamu wao ni warongo, bali wao ndio sasa hivi wanahimiza Muisraeli avunje haki za wanadamu, auwe atakavyoua. Bado wanampa dhau akhdar, endelea kuua, bado wanampa nafasi auwe. Lakini in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah tuambia waambia Waislamu, kweli twaumia unapoona video kwenye Al Jazeera, wallahi washindwa kuendelea kuangalia namna watu walivyoumizwa na wanavyouliwa. Bibi mwanamke amekaa na mumewe, amepigwa bomu, mume amekufa, anamshika mkono mumewe, anambusu, anamuaga. Kwa dhambi gani? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni mambo maovu yaliyofanyika na hawa wa magharibi wanaodai haki za binadamu watazitumia kesho watakapo kwa Muislamu, lakini leo wanaangalia na kumsaidia na kuzuia kila atakayesaidia Falastini, kuambia tahadhari, Misri usitoe, usifungue mpaka Urdun usitoe, kila mtu angalieni, msiingilie kabisa. Na Waislamu kwa udhaifu wa imani wamenyamaza, wanaangalia. Lakini in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ushindi ni wa mujahidin, wala msio na shaka. Vifaru 720 vimeuliwa ndani ya Gaza na wanajeshi wengi wameuliwa, hisabu inafichwa, na mwisho ushindi ni wa mujahidin na wataikomboa Palestine. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa tunataka uelewe kwamba wale wanaodai haki za binadamu ni warongo, bali Uislamu ndio dini ambayo imechunga haki za wanadamu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bi taqwallah, ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Ndugu zangu Waislamu, tumependa kuhusia ambayo ilikuwa yafaa iwe ni maudhui kamili, lakini kwa sababu ya dharura na hali za Waislamu ya wanaopitia huwa lazima tuzungumze kila siku haya, lakini lazima tugusie pia mambo yanayoendelea au yatakayofanyika baada ya siku mbili peke yake. Tarehe 25 kutakuwa na sherehe ya Krismasi. Sherehe ya Krismasi wanaosherehekea imani yao washerehekea kuzaliwa mwana wa Mungu, yani washerehekea Mungu kuzaa mwana ambaye kwa imani yao ni Nabii Isa alayhi salam. Muislamu, angalia hasira za Allah kwa sherehe hii. Allah sema takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu za kurubia kupasuka pasuka, watanshaqu al-ardi, na ardhi kupasuka pasuka, watakhiru aljibalu hadda, na majabali kuanguka vipande vipande, kuvundika vundika. Kwa nini? Andau lirrahmani walada, huyu mwanadamu atakapodai kwamba Allah ana mtoto. Kwa hivyo ikiwa wewe Muislamu mwenye imani kwamba Allah hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa, Na unaradidi kila siku sura hii, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Allah ni mmoja peke yake, Allah hakuna Mungu mwingine. Allah ndiye mwenye kutegemewa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye. Vipi wewe na wewe wa tarehe 25 ushaenda cottage unatembea na watu wako Christmas, ama uko pale na wewe kwenye Christmas, ama uko Lake House kwenye Christmas? Ndugu zangu Waislamu, wallahi ogopa hasira za Allah ikiwa majabali kiumbe kigumu kukurubia kupasuka pasuka na mbingu na ardhi. Mimi na wewe ambapo kidogo homa tu virus ikitupata tushanguka, mshipa ukiingia utashindwa kusimama. Kwa hivyo ndugu yangu Waislamu, ni tahadhari na tutahadharishe wake zetu, mabanati zetu na wavulana wetu. Hata kama ilikuwa waenda, mfano kuna vijana huenda baharini Pirates, wakaenda kucheza mpira wakaoga, pamoja kwamba kunao fihi mafi, tutukulie hao, lakini wallahi si sawa kuenda kwa sasa hivi wasema na mimi nenda Pirates, huwa umeshirikiana na wao kwenye lile. Haifai kupewa kuwapa tahnia Merry Christmas, ama yeye akwambia Merry Christmas na Merry Christmas, hakuna. Ama leo bwana siku yetu chukua biriani, usichukue, wala hakuna makosa wala si vita. Dini yetu haituruhusu kushirikiana wao kwenye hili. Utapata leo kuna maduka ya Waislamu yana miti ya Christmas, usiingie kununua mpaka mti uondolewe, wala hatuogopi kusema hivi. Waonaje uingie pale kwenye mti wanunua sabuni au sukari au nini? Allah arushe adhabu yake pale kwenye mti wa Christmas. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujijue mipaka yetu. Christmas ni sherehe ya wasiokuwa Waislamu kusherehekea kuzaliwa mwana wa Mungu, na sisi Waislamu tupinga hilo tukisema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Haifai kwa njia yoyote Muislamu kushirikiana, hata kama jirani yako siku wewe wampa siku ya Eid, mwambie nakubali, lakini leo usinipe, kesho ukichinja kawaida nipatie. Ama watoto wale wagawanyiwe peremende, biskuti, ni makosa. Yataka sisi tuwe na huzuni wallahi, badala ya watu kushirikiana wao, kwa sababu wanadai Allah ana mwana. Ndugu zangu Waislamu, na hii risala ifike majumbani kwa mabanati, narejelea tena, na mashababu na wanawake, uwajulishe kwamba hii si sikukuu ya Waislamu, bali hatari yake ni kwamba washirikiana wasio Waislamu kwenye kusema Mungu ana mwana. Tujitenge sehemu zote za sherehe hizi. Utawekwa madisko ya Krismasi na wataweka ni Waislamu wengine, kwa sababu yeye ni mwanasiasa, haijalishi. Wewe jitenge, angalia njia yako ya sawa. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Wewe usiangalie ni nani amenialika, ni mwanasiasa fulani. Angalia hili ninaloenda kufanya la sawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini sana kushiriki kwenye sherehe hii. Inapingana na akida yetu, inapingana na akida yetu ambao tunaisoma kila siku, kuthibitisha kwamba Allah ni peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa, na Nabii Isa si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na kuambiana na kutahadharishana watu wasiendelee na munkar kama huu, ujue kwamba ukiwa utashiriki hasira za Allah ziko juu yako. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immata almuslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khudh man khadhala al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran azizan muqtadir. Allahumma saddid ramyahum. Allahumma saddid ramyahum. Allahumma ahlik as-sahayina wa man awanahum. Allahumma dammir al-yahuda tadmira. Allahumma dammir al-yahuda tadmira. Allahumma ij'alhum yaqauna fi aydi al-muqawama qatilan wa jariha ya aziz ya jabbar برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله على آلائه واشكروا على نعمه ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.